Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kutujalia rehema pamoja na neema tuweze kuwa live hapa YouTube. Kwa hiyo naamini ya kwamba unanipata vizuri, sauti iko sawa. Kama sauti haiko sawa, unaweza ukanieleza na kukaribisha usiku wa leo. Jisikie huru tunapojifunza. Natumai uko tayari kujifunza. Sijui kama uko ready. Are you ready somebody? Uko tayari tuweze kujifunza usiku wa leo? Are you ready? Tujifunze. Nataka tujifunze usiku wa leo. Ni usiku wa baraka. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya kutujalia rehema pamoja na neema. Mungu ametujalia kibali, ametupa ushindi na anaenda kutenda mema. Usiku wa leo nataka ni tafsiri ndoto. Mmoja wetu alinitumia message akitaka kujua maana yake. Naomba ukasubscribe, naomba uweze kulike, comment, share ili tukaweze kuwafikia wengi. Sasa ndoto hii ambao nina tafsiri usiku wa leo ni ndoto ambayo imekuwa common. It's a common dream. Watu wanaiota sana, especially watu ambao wamekuwa kwenye mahusiano. Awe ni uliachana na mume wako, uliachana na mke wako, uliachana na mchumba wako. Hii ndoto watu wanaota sana. It's a common dream. Ndio ninataka nitafsiri usiku wa leo. Nini maana ya ndoto hii unapoona muliachana na mpenzi wako wa kitambo, lakini bado unamuona kwa ndoto? Mbona unamuona? Mbona unaota naye? Hii ndio ndoto nataka tujifunze usiku wa leo, na najua ya kwamba Mungu ataenda kutusaidia. Haleluya. Sijui kama uko tayari. Are you ready somebody? Are you ready? Are you ready? Sasa kuota na your ex, huyu alikuwa ni mchumba wako, alikuwa mume wako, mkaachana kitambo, mulikuwa na mahusiano, kisha mkaja mkaachana. Inamaanisha nini? Kwa nini unamuota? Kitu moja nataka ujue kwamba upendo ama mapenzi ni kitu ambacho cha muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu mapenzi ndiye atakayekuelekeza mfike mahali pa kuamua kuishi pamoja. Watu wawili ambao walizaliwa katika mazingira tofauti wanakuja kwa sababu ya mapenzi, wanaamua kuishi nyumba moja, kitanda moja, blanketi moja, maana kuna kitu kimewaleta pamoja. Sasa ikiwa umekuwa ukiota hii ndoto, my daughter Gladys, umekuwa ukiota ndoto hii pamoja na mtazamaji wangu, mara mingi unaota na mpenzi wako. Tuangalie visababu kwanza. Kwa nini? Sababu yenye inafanya unaota na yeye na muliachana wenda miaka mingi, lakini bado unamuona kwa ndoto yako. Sababu ya kwanza ni hii ambayo inafanya bado unamuota, inaonyesha kwamba bado uko na hisia zake. You still have feelings, bado unamfeel. Wacha nitumie neno, bado unamfeel. Kuna zile hisia zako kwake bado zipo, bado zipo, ile feeling bado ziko, feelings zipo, bado unamfeel. Umenielewa? Zile hisia bado zipo, hata kama mliachana miaka mingi, bado zipo. Nimeona mtu akisema, huyu mwanadada akisema, mimi hata kama tuliachana naye Bado tu roho yangu inampenda, roho yangu iko kwake, bado iko kwake, kwa sababu kuna kitu ambacho kimewaunganisha. So unapoona hii ndoto inakuja na muliachana kitambo, inamaanisha bado uko na zile hisia zake, bado unamfeel, zile feelings ziko. Number two, inamaanisha kuna strong tie, kuna muliunganishwa, kuna ile bond, kuna vile roho zenu ziliunganishwa. Na hii ndio sababu karibu Katana, hii ndio sababu nielewe vizuri, wakati wote mnapoonana, mlipoonana na yeye kimwili, mkawa na tendo la ndoa, muliingia kwenye agano. Tendo la ndoa ni agano ambayo inawaleta pamoja. So katika hilo tendo kuna transfer of spirits. Kile kiko ndani yake kinaingia kwako na kile kiko ndani yako kinamwingia yeye, kwa sababu damu zenu zimechanganyika. Sasa kile kinafanya unamuwaza ni kuonyesha kuna that bond, kuna ile strong tie, hiyo ni soul tie, mumeunganishwa katika nafsi zenu. Unajua Jonathan akamwambia, wakafanya agano na Daudi, amwambia, Biblia inasema alimpenda kama nafsi yake mwenyewe. Sasa hiyo ni upendo ule wa kawaida, but ilienda zaidi, wakapendana kiwango kingine. But upendo wa kimapenzi huwe inafanya nafsi zenu kuwa kitu moja. Kwa hiyo kama usipo break the tie, usipo break that tie, usipojitenganisha naye katika ndani ya moyo wako, ile agano likavunjwa, basi utaendelea kumkumbuka. Jambo la tatu inafanya unaendelea kumkumbuka ni kwa sababu na jinsi alivyochangia maisha yako. Alichangia maisha yako pakubwa, aliimpact maisha yako either kwa njia positive ama negative. So kuna sababu inayokufanya unamkumbuka. Mchango wake kwa maisha yako ndiye inafanya unamwaza. Mchango wake kwa maisha yake ndiyo inafanya unamkumbuka leo hii, mpaka unaona kwamba uhusiano uko ndani yake leo, ndoa yenye uko ndani yake leo sio nzuri kama ile uliyekuwa nayo. Yaani unaona afadhali yeye mara 100 kuliko ndoa yenye uko ndani yake ama uhusiano yenye uko ndani yake. Kwa sababu kuna mchango alichangia, either nzuri ama ni mchango mbaya. Kwa hiyo itakufanya siku zote unapolala unamuona kwa ndoto yako, kwa sababu kuna jinsi alivyo affect maisha yako ama aliimpact maisha yako ambao imeleta sitaki kutumia neno madhara, inafanya leo hii hata kama uko kwenye mahusiano mengine unakumbuka, unaona afadhali yule. Sasa ya nne yenye inafanya ya kwamba unamuota huyo mchumba wako ama huyo mpenzi wako, wakati mwingine ni mapepo. Mapepo ndiyo yanajaribu kuleta ndoto kama hiyo, kucheza na emotions zako, zinacheza na hisia zako, zinakukosesha amani. Wakati mwingine ni mapepo yanaleta ndoto hii ya huyu mchumba wako mliyeachana miaka mingi. Wewe ona, mtu mliachana miaka 5 imepita, mliachana miaka 10 imepita, mmeachana miaka 2 imepita, ati leo hii kwa ndoto unaona anakuja, anakutokea, anakwambia vile anakupenda ndani ya kwa ndoto na mliachana. Mapepo yanaweza kutumia hiyo kutrigger ama kucheza na emotions zako. Kwa hiyo unahitaji kuwa mwangalifu sana. Sasa maana ya kuota na mchumba wako inamaanisha kwamba number one, shetani analeta confusion mbele yako, anakuletea roho ya kuchanganyikiwa.
Anakuletea roho ya kuchanganyikiwa kusudi uone ya kwamba huyu mwenye leo uko naye hafai. Labda uko kwenye mahusiano, uko kwenye another relationship, unataka kuolewa, so analeta hii ndoto, alete confusion mbele yako, uanze kuona kwamba huyu mtu sio mzuri, afadhali yule. Na wakati mwingine hii ndoto inaweza ikatumika pia, usione pia saidi yake mbaya, but wakati mwingine inaweza ikawa ni onyo. Unaonywa ukiambiwa kwamba usiingie kwenye hii uhusiano, usiingie kwa ndoa na huyu, kwa sababu utapitia the same matatizo yale uliyopita na uliyepitia na yule mwingine. Wakati mwingine inaweza ikawa ni warning dream, unaonywa ya kwamba usiingie kwenye wewe unaota na yule mwenye mlikuwa naye, but inakuwa ni kitu unafunuliwa ya kwamba usikubali kuolewa na huyu mtu, utaolewa na the wrong person, utajikuta ukiwa na matatizo, utajikuta ukiwa na shida kama ile ile ya kwanza uliopitia. Jambo la pili, unapoota na your ex, hii ni hatari, inaweza ikaleta marital delay, inaweza ikakuchelewesha kuoa, inaweza ikakuchelewesha kuolewa. Kwa hiyo unapoota na hii mtu muliachana naye na hauko kwenye ndoa ama uko kwenye uhusiano, uko kwa another relationship, basi chunga sana, inaweza kukuchelewesha kufanya nini? Kuolewa ama kuoa. Na pia number 3, maana yake ni kwamba shetani anataka kutumia hiyo ndoto kuweza kuweka pingamizi, blockage kwa baraka zako. Anataka kuzuilia baraka zako. Huenda ameona huyu mwenye mko naye sahihi ako sawa na maisha yako itasonga. Kwa hiyo anaweza kaleta hiyo, shetani anaweza leta yule mtu wa kitambo ambao muliachana, alikufanyia madharau, alikutesa nini, akaleta ndiye aweze uanze kumfikiria, ndio uweze kupoteza baraka zako. Nilimwona huyu mwanadada aliota na ex wake mwenye waliachana miaka mingi, na akawa naona, na hapa alikuwa anapanga harusi, anapanga, amepata mtu mzuri anataka kumuoa. So alipokuwa naota hii ndoto mara mingi, unajua, amini usiamini, alifika mahali aliamua kufanya nini? Aliamua kuvunja ile ndoa, akarudi kwa yule mwenye walikuwa naye, kwa alianza kusema Mungu ndiye ananionyesha nirudi kwa bwana yangu, nirudi kwa yule kijana wa kitambo. Na aliporudi, ile mateso na shida alizopitia, matatizo aliyopitia yalikuwa mazito. Alikuwa na regret kwa nini alirudi huko. Sasa yani mtu mliachana kitambo miaka mingi, auoni sio kawaida anakuja kwa ndoto, auoni sio jambo la kawaida mtu anakukujia, mtu muliachana miaka mingi na anakuja kwa ndoto na unamuona na unaona kabisa anakulilia kwa ndoto, anakwambia naomba tu nisamehe, nimebadilika, nimekuwa mtu mzuri. Surely kwa ndoto anakuambia umsamehe, kwa ndoto anakuomba msamaha. Hii inaweza ikawa ni trap ambaye adui anatumia, anataka kuzuilia baraka zako. Kwa hiyo kuwa mwangalifu sana unapoota ndoto ya mtu muliachana naye, mchumba muliachana naye, elewa kwamba shetani anataka kuleta kikwazo akuzuilie. Hata kama unamuona anakuja kukuomba msamaha, usikubali, kwa sababu ni trap, ni trap. Kitu kingine ni kwamba unaona anakuambia anakupenda kwa ndoto, anakuambia anakupenda. Wewe sijiulize ulipokuwa kwake hakuwa anakupenda, inakuwa kuwaje leo kwa ndoto na ni miaka imeenda. Tena cha ajabu ni kwamba anakuja kuambia anakupenda kwa ndoto na already alishaoa, ako na mke, Alishaolewa, ako na mume, na kwa ndoto unaona kabisa anakwambia nakupenda, nataka murudiane, na huko ako na watoto, alishazaa watoto, ni baba leo wa watoto tatu ama wawili, ni mama wa watoto wawili ama watatu ama hata mmoja, na anakuja kwa ndoto anakwambia murudiane. My sister, my brother, wewe ulioota ndoto hii, kuwa mwangalifu sana, kuwa mwangalifu, usikubali, kwa sababu nimesema kwamba inaweza ikaleta marital delay, inaweza ikakuchelewesha kuolewa, inaweza ikaleta confusion kwa maisha yako, ukaanza kuona ya kwamba kumbe huyu mwenye niko naye is not the right person, akuondoe kwenye kile ambacho ulikuwa unataka kufanya. Jambo lingine, inawezekana mulifanya agano, mulikuwa na covenant naye. Kuna kile tunaita blood covenant, unaenda unatoa damu yako na yeye yake mnakunywa. Kama ulifanya hiyo, basi utakuwa unamuota sana. Kama ulifanya blood covenant, mtakuwa mnakula. Na wakati mwingine hata sio blood covenant, mnaweza mkachukua kinywaji, mlichukua kinywaji mkaswear, mkafanya covenant, oh fulani mimi sitakuacha. I remember this lady na huyu jamaa walifanya covenant, blood covenant. Walilelewa area moja, wakapendana, wakawa watu wazima so wakafika mahali wakaamua hakuna kitu kitawatenganisha, wakakatana vidole na wakakunywa damu ya kwamba siku nitapata. Okay, huyu jamaa alikuwa the lady alikuwa anaenda abroad, na sasa akiwa anaenda ng'ambo, kijana alikuwa na wasiwasi ya kwamba maybe akienda ng'ambo huyu msichana atamwacha. So ikabidi wafanye agano ya kwamba nikienda sitaolewa na mpaka nirudi, wewe ndio utanioa. Kijana naye hivyo hivyo, sitaoa mwingine hapa, ni wewe tu. So wakakunywa damu. Msichana alipoenda, that lady aliremain kuwa faithful, alikuwa mwaminifu, but mwanaume huyu mwanaume hakuwa mwaminifu. Yeye alipotoka kijiji yao akaenda tao na amepata kazi, alienda akapata mwanadada, kupata mwanadada, wakaoana. Walipooana sasa, shida ilikuwa ni kwamba hawapati watoto, hawapati watoto, ikawa mateso mengi, ndoa ni shida, anaishi na huyo anafukuza, analeta mwingine, hivyo hivyo maisha yake ikawa ya shida. Siku moja yule msichana akaja, kati ameoa ako na bibi, huyu jamaa ako na bibi. So msichana alipokuja, si kutafuta mchumba wake, huyu jamaa hataki wakutane kwake, wanakutania kwa hoteli, wanaongea. Wewe namwambia nataka kwenda kwako, si unajua mimi ni mchumba wako. Jamaa akaambia hapana, nilioa. Yule msichana aliumia roho yake, alifaint, alipelekwa hospitalini, ikawa kitu ambacho kilimuumiza. Amini usiamini, waliishi okay. Kijana naye aligonjeka na akawa hali mbaya. Sasa walipoita mhubiri kuwaombea mchungaji, ikapatikana kuna covenant. Wakati wali break that covenant, hapo ndipo okay, kila mtu alienda zake. Baada ya muda, kila mtu alienda njia zake. Msichana yule alipata mtu akamuoa na akawa na maisha mazuri, walikuwa naye, walikuja wakapata mtoto, but kumbuka kulikuwa na blood covenant. So hizi vitu watu wanafanya ni hatari. Hiyo pia inafanya mtu anakuja kwa ndoto, anakutembelea kwa ndoto. So agano la damu na agano la ahadi, promise. Alikupromise ni wewe tu nitakuoa, na baadaye ikakosa kutimia, then mkaachana. That promise inaweza ikawa inafanya ukawa unamuona kwa ndoto. Pia inawezekana huyo mpenzi wa kitambo, mchumba wa kitambo, anakuwaza mahali yupo, anakuwaza, na ni ishara ya kwamba ulifanya nini? Ni ishara ya kukuonyesha kwamba unaweza ukaolewa ama ukaoa the wrong person. Yawezekana kuwaza kule yuko naye, hii inakuwa ni ishara, it's a sign ya kuonyesha you might marry the wrong person. Kama uko kwenye relationship, Unahitaji kuwa mwangalifu. Na sasa kama hiyo inaweza ikafanya kwamba ukajikuta mwisho kabisa ukafika mahali ukatupwa, ukaachwa tu hivyo, ukatumika na ukaachwa, yani ukatupwa tu hivyo. Na pia ukaja ukakuta kwamba we mwanadada we unakuwa ni mtu wa kutumiwa tu, huyu mwanaume anakuoa anakuacha, huyu anakuoa anakuoa anakuacha. Kwa hiyo hii ndoto sio nzuri, na pia inaweza ikawa ni warning dream. Mungu anakuonya, Mungu anakuonya, unapaswa kuchungana nayo kabisa. Naona hapa nimeandikiwa Justus Katano anasema ni nafikiria uliota ukirudi sielewi ati na yeye akinirudisha primary school na ashafariki miaka mingi. You see, ndoto yote nimesema hii, ndoto yote ambayo unaota unarudi shule, unarudi shule, unarudi primary school na ulishatoka kule, hiyo ni roho ya kukurudisha nyuma. Ni roho ambayo inataka kuona haufaulu, ni roho ambayo inataka ukae kwa shida. Kwa mfano, huwezi ukaniambia wewe leo hii ni baba, wewe ni mama, na unaota ya kwamba umerudi class 3, uko pale shule primary school na uniform, na ni miaka mingi, kuna shida. Na wengine wanakujaga unakuta unaota ukiwa kwa darasa fulani. Sasa nilisema hivi ya kwamba unapoota unajikuta kwa darasa fulani, inaonyesha kwamba ndipo shida yako na matatizo yanayekukumba kwa maisha yalianzia. Sasa ukiota ukiwa umerudi shule ni hatari. Na hapo ndo unakuta kuna watu wanaota anafanya mtihani lakini haoni kama amemaliza. Lakini kama umeota umerudi umefanya mtihani na ukaona umepita umemaliza, basi hiyo ni ndoto nzuri, ni kwenda another level. Lakini ukiota ya kwamba maybe kalamu imekataa kuandika dini, hizo ni ndoto mbaya ambao unahitaji usaidizi. Kwa hiyo hii ya kurudi shule sio ndoto nzuri, kuona unarudi shule primary school na kuombea Mungu akuondoe kutoka kwa hiyo roho, Mungu akupeleke mbele, na achilia speed anointing. Maana unakuta kwamba maisha inakuwa ni vice versa, instead ya usonge mbele leo wanakurudisha nyuma. Hebu ufanye mahesabu, hiyo miaka ulikuwa primary school na leo hii utakuta ni miaka mingi. Kwa hiyo inakuwa ni wastage years, ni miaka ambayo imepotea, unafanya vitu ambavyo haukuwa unastahili kufanya. Kwa hiyo maisha yako inapaswa kusonga mbele na Mungu atakusaidia. Nafikiria nimejibu hiyo ndoto na nimeeleweka. Kwa hiyo Mungu akubariki, na maybe uko na ndoto yako unahitaji tafsiri yake sahi kabla nitoke, hebu nieleze, hebu niandikie hapo kabla niondoke live. Na baada ya dakika kidogo tu nitaondoka. Kama kuna mtu uko na ndoto inakusumbua, hebu nitumie saa hii nikiwa live nikutafsirie saa hii tu, na Mungu atakusaidia. Usipuuze ndoto yako. Kama vile nimetoka kusema kwa FB, mazingara yako inaweza ika affect ndoto yako. Mahali uliko inaweza ika affect ndoto yako. Watu walio karibu na wewe wanaweza waka affect ndoto yako kwa njia nzuri ama kwa njia mbaya. Nimekupa mfano wa Laban. Laban hakuwa anaota, hatunaoni mahali kwa Biblia ameota, lakini wakati Yakobo alikuja kwa maisha yake for the first time, tunaona ameota, ambao Mungu anamuonya, anamwambia usimdhuru. Abimelech pia wakati amechukua Sara for the first time, hapo ndipo tunaona aliota, na ilikuwa gani? Mungu anamuonya. So Yusufu naye kwa gereza akiwa na wale wafungwa ilibidi waote. Kwa sababu gani? Environment yenye waliingia ilikuwa ya mtu aliyekuwa naota. Kwa hiyo mahali inategemea mahali ulipo na ndoto yako. Ndoto yako inategemea mahali ulipo. Huwezi ukakaa mahali kuna ulevi, pombe na chang'aa, unaishi katikati yao, unaota ndoto maybe ya kujenga, maybe ndoto ya kwenda ng'ambo, itakuwa ni changamoto. Ndoto zenye utakuwa unaota kati yao ni ndoto ya kukimbizwa.
Ndoto yenye utakuwa unaota kati yao ni ndoto mbaya kwa sababu ya the environment. Kuna huyu ndugu alikuwa ananiambia wakati wote anapoota yeye anaota akiwa kwao nyumbani, na kule nyumbani anajikuta kwa ile nyumba yenye walilelewa, na ni kitambo na hiyo nyumba haipo. So inaonyesha kuna tatizo. Joyce Daniel, karibu sana. Unasema kuota umefika uwanja wa ndege na gharama zimelipwa, lakini safari ipo ikaahirishwa nao kesho yake. Okay, kama nimeelewa hii, unasema ya kwamba unasafiri umeota umefika kwenye uwanja wa ndege, umelipiwa kila kitu, lakini safari ipo lakini ikaahirishwa. Okay, hii ni roho ya kukuchelewesha usifike mahali ambapo unapaswa kufika kwa wakati, kwa sababu kila kitu kimeshughulikiwa. Kile kipo ni kwamba unapaswa kuingia kwa ndege uende. Sasa shida sio wewe, wasaidizi Mungu amewaleta. That's why umelipiwa, gharama yote imeshughulikiwa, kumaanisha kwa maisha yako kuna watu ambao Mungu ameinua, na hii ndoto ni nzuri. Kuna watu ambao Mungu ameinua kwa maisha yako wakusaidie. Kuna watu ambao Mungu ameteua mahali wakusaidie kwa maisha, wanaitwa destiny connectors, wapo wakusaidie. Lakini sasa changamoto hapa ni kwamba baada ya hao wasaidizi kufanya nini, kukusaidia, kuna kuja changamoto kwamba hautasafiri hiyo siku. Sasa hii inaonyesha kwamba kuna roho ya kukuchelewesha usifike mahali ambapo licha ya kwamba kila kitu imeshughulikiwa, kila kitu kinaenda vizuri kwa maisha yako, lakini kusafiri kutoka point A kwenda point B ndio imekuwa changamoto. Leo angalia maisha yako, utakuta huenda mambo mawili matatu yanaenda sawa, maybe uko na kibali, lakini kule kusonga ufike mahali ambapo maisha yako unatamani kufika imekuwa ni ngoma. Unakuta kwamba mambo yanafanyika, yanatendeka wakati mwingine, hata wakati mwingine unakuta maybe unapromisiwa hii inachelewa. Unakuta kwamba mambo ambayo yako kwa maisha yako ni vitu vya roho ya kuahirisha ahirisha, ila hali usaidizi upo. So hii ni roho, hii ni ndoto ambao kuna roho ya uchawi ninaiona mahali mwenzangu Daniel, ambao inafanya usifike mahali unapotaka kufika kwa muda. Aha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapaswa kufika kwa wakati unaofaa, lakini ni roho inayokuchelewesha upoteze muda, upoteze muda, kwa sababu hakuna sababu yeyote ambayo ipo hapa ya kukuzuilia kwenda, kwa sababu gharama ishalipwa, gharama imelipwa. Basi sasa tatizo lipo, hii ni pepo, hii ni nguvu za giza ambaye haitaki uende kutoka point A kwenda point B. Milango imefunguka, lakini ile access, unaniambia ni kweli, ile access ya kutoka pale ulipo kwenda hatua ile ingine ndio imekuwa shida. Na kuombea kwa jina la Yesu, roho inayokuchelewesha ikashindwe kwa jina la Yesu. Ninang'oa hiyo roho, na Baba namuombea huyu mpendwa kutoka leo, iwe ni uchawi inaomfuata kutoka kwao nyumbani, kutoka upande wa kina baba yake, ninaomba ikavunjike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Daniel, ninapoomba ninaona katika ulimwengu wa kiroho umekuwa na changamoto hata kutoka ukiwa mdogo. Kuna changamoto, maisha yako imekuwa na changamoto mingi sana, na kumekuwa na changamoto hata kwenye familia yenu. Unakuta kwamba kuna ile roho ya Muna bidii, ndio mko intelligent, Mungu amewasaidia ile area, lakini kuna mambo yanafanyika kwenye familia ambayo hamuelewi. Kuna nguvu za giza ambayo haikutaka kuona nyumba yenu, nyumba ya baba yako mkienda mbali. Na hiyo ndio sasa ninapata hii roho ambayo inasababisha usitoke point A kwenda point B kwa wakati unaofaa. Mungu amekukumbuka usiku wa leo na utasonga, utasonga. Naona Mungu akikubariki in the next 6 months, utaona mambo hujawahi ona ukuu wa Mungu. Amen. Nafikiria nimekujibu. Sijui kama kuna ndoto ingine. Kuna mwingine ako na ndoto kabla nimalize. Si mtume ndoto yenu, niko hapa nikusaidie. Tuma tu ndoto unayetaka kuelewa kwa ufupi tu. Tuma, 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 ninangoja tu. Ndoto ni ya maana, ndoto ni maisha yako, usiwahi puuza. Mwingine atume ndoto yake nikutafsirie kama yupo. Kama kuna mwingine. Joyce Daniel ananiambia ni kweli mtumishi. Amen. Mungu amekufungua. Ngoja uone the next 6 months, utaona kile Mungu atafanya. Utaona kile wewe hauna, hakuna roho ya utasa kwa maisha yako. Utasa wa kiuchumi haipasi kuwa, haipaswi. Maana Mungu ametuma, kuna destiny connectors ambao Mungu amewainua kusaidie. Optima Marenda, nimeota natembea kwa miguu umbali mrefu. Niko peke yangu, sijui ninakotoka, ila naenda nyumbani. Inamaanisha nini? Sasa sijui kama kwa miguu ulikuwa unatembea, ulikuwa pia umevaa viatu ama ulikuwa na viatu, na sielewi ni kwa nini ulikuwa unatembea kwa miguu, but unakuta ya kwamba unasema kwamba katika hii ndoto ya kwamba hauelewi, umetembea umbali muda mrefu, uko peke yako na hujui unakotoka, ila naenda nyumbani. Inamaanisha nini? Number one, kitu cha kwanza, kataa roho ya kuchanganyikiwa. Kataa roho ya kuchanganyikiwa. Chunguza maisha yako, utakuta wakati mwingi unapotaka kufanya kitu, especially kitu kizuri, kuna kuja mawazo mengi kwa akili yako, ni kama inafuruga, inakufuruga, unashindwa kuelewa nitafanya nini, nifanye nini kwa wakati kama, yani kuna mambo mengi yanayokuja kwenye akili yako. Hiyo ni kitu cha kwanza. Kataa roho ambao ni ya kukuchanganyisha. Jambo la pili kwa hii ndoto, kule kutembea na miguu muda mrefu ni roho ya kung'ang'ana. Unapitia roho ya kung'ang'ana. Maisha yako umeng'ang'ana kweli? Yaani kila kitu utakuta kuna mtu anapewa roho ya kung'ang'ana. Kukula ni kung'ang'ana, kupata hela unang'ang'ana, kuvaa ni kung'ang'ana. Hii ndoto inaonyesha kwa maisha yako kuna roho ya kung'ang'ana. Kile kinakuja kwa akili yako ni wewe unaona unaenda nyumbani, lakini mahali ulikotoka hauelewi. Sasa huku ulikotoka ndiko mahali pa baraka. Huku ulikotoka uelewi, shetani amekufunga akili usielewe, maana huko ndiko Mungu anataka ukae. But kile kinakuja kwa akili yako, anataka kurudishe vijijini, anataka kurudishe nyumbani. Kama uko kwa ndoa, unafika mahali unasema afadhali nirudi nyumbani. Kama unafanya kazi, unasema mimi nitaacha kazi niende nyumbani. Yaani umewekewa roho ya kung'ang'ana, kuteseka, urudi nyumbani, mahali ambapo ndio chimbuko la matatizo yako, ndipo mahali ambapo madhabahu iliinuliwa ya kukutesa. Ninakuombea roho ya kung'ang'ana, hiyo roho ikuachilie kwa jina la Yesu. Ninaombea Miranda leo hii Jehova, hiyo roho ninaivunja katika jina la Yesu Kristo kutoka usiku wa leo. Baba, ninaomba hatachanganyikiwa tena. Ninaomba roho inayemvuta nyumbani kwenye mateso imwachilie katika jina la Yesu Kristo. Miranda, pigana, pigana na madhabahu. Kuna madhabahu iliyoinuliwa kwa nyumba yenu, kwa familia yenu, na hakika watu wanateseka kwenu nyumbani. Watu wanapitia kipindi kigumu pale kwenu nyumbani. Kataa madhabahu ya kijamii na Mungu atakujitenganishe na hayo madhabahu, madhabahu ya kung'ang'ana, madhabahu ambayo haitaki kuona watu wakienda juu.
Wewe utaenda zaidi ya kila mtu nyumbani kwa jina la Yesu. Kuna ndoto nyingine jamani? Kuna ndoto nyingine? Kuna ndoto nyingine? Haleluya. Rafiki yangu ameniambia amepanda ndege juzi tu. Hiyo ni sehemu ya ile ndoto nyingine. Ama kuna mtu akona ndoto nyingine. Joyce Daniel, Mungu anakubariki. Na hii ndoto za ndege, ndoto za ndege ni baraka. Ni baraka kubwa, ni mafanikio makubwa. Ukiota na ndege ni mafanikio makubwa. Kuna siku nitafundisha kuota na gari ndogo, iwe ni lori, iwe ni basi, iwe ni hizo truck, iwe ni ndege, iko na maana yake. Kwa hiyo katika ulimwengu wa ndoto, kuota na ndege, una mafanikio. Wewe umefanikiwa. You are a billionaire. Kuna roho ya mafanikio ndani yako. Na leo ninaiamsha, ninaichochea iamke na ufaulu. Na kama uko ng'ambo, kama uko ng'ambo, kama uko nje ya nchi yenu, sababu sijajua uko wapi, kama uko nje ya nchi yenu, Joyce Daniel, sijui ni Italy ama wapi, I don't know. Uko Italy, uko Italy. Kama uko nje, kama niambie uko wapi, kama uko nje ya hii nchi, kama uko nje ya hii nchi, I mean nchi yenu, popote ulipo, unaenda kufanikiwa. Joyce anasema ni kweli unayo neema ya kututafsiria kabisa. Blessed Daddy, barikiwe sana. Haleluya. Unaenda kufanikiwa. Optima Marenda, nafikiria nimekujibu. Kuna mwingine, kuna mwingine. Usiku wa leo nichukue tu ndoto zako, ni ya maana. Ndoto ni ya maana, ndoto ni ya maana. Uko Nairobi Joyce, amini Mungu. Kuna safari, kuna safari, kuna safari. Mungu anaenda kukubariki. Kuna kitu between wewe na Italy, I don't know. Kuna kitu Mungu analeta between wewe na Italy. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Kwa hiyo kuna baraka. Kuna mwingine, kuna mwingine. Kuna mwingine uko na ndoto nikutafsirie haraka kabla tuombe. Amen. Unasema we ni Mtanzania. Mtanzania na uko Nairobi, uko nje ya kwenu. Aha. Mungu anakusaidia. Unaona ushavuka mipaka. Sasa jinsi uvuka mipaka, wacha Mungu akuletee wasaidizi, akuletee wafadhili kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. But kuna connection, sijui kwa nini, kati yako na Italy. I don't know, maybe kuna kazi Mungu anafungua Italy, sijui, but kuna connection. One day utatuambia. Hallelujah. Si Mungu ni mwema. Kuna mwingine wa mwisho ili tuweze, uko na ndoto unataka nikutafsirie kabla ya niweze kutoka hewani, na nafikiria, naamini Mungu atakuwa anakuja hivyo, nafundisha, alafu kama uko na ndoto yako na kutafsiria. Kuna mtu mwingine haraka tu, usipuuze ndoto yako. Ndoto ni ya maana kabisa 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 kabisa. Maisha yako, nikimaliza, maisha yako vile ulivyo leo na maisha ya kesho inategemea ndoto unazoziota. Mfano mzuri utaelewa ni Yusufu kwa Biblia. Yusufu alikuwa akiota, anaona ndugu zake wanamuinamia, baba yake na mama wanamuinamia. But angalia hapa, alipoambia baba yake ya kwamba nimeona jua na mwezi ikiniinamia, Biblia inasema, unataka namba yangu. Biblia inasema ya kwamba maandiko inasema ya kwamba baba yake alipopata hiyo habari Alifanya nini? Hakupuuza ndoto yake, bali alifanya nini? Aliificha ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Katana, sijui kama uko hapo, uniandikie namba yangu hapa. Kama uko, naomba uniandikie namba yangu hapa kwa screen. Niandikie namba yangu kwa screen haraka. Ama Joyce, sijui kama utapata namba yangu 07 07, narudia 0706 94 58 21. Wacha niweke ikiwa na code +254 706 706 98521. Katana, uko wapi? Niandikie namba yangu. Katana, niandikie namba yangu 0706945821 0706 5821 0706 94 5821. Hiyo ndio namba yangu. Amen. Ama pia unaweza nikimaliza ninaweza kuipina hapo, utaangalia. Haleluya. Okay, unaniambia Optima Marenda, ebu tuma tena hiyo message, ni kama imefutika, but sema nitumie tena hiyo kuota na nyumbani. But huyu ananiambia kwamba ni kweli tunaota. Barikiwa. Haleluya. Ni kweli tunaota. Naomba.